Kwenye Biblia tunaona hawa mamajuzi hawa, the wise men hawa wanatajwa kwa Biblia ni wachawi wa kawaida. Sijui nikuelezee aje ndio ushike vile namaanisha. Yaani kwamba wanaoiona nyota ya Yesu ni wachawi, sio manabii, sio watu ambao wanatumika na Mungu kuiona nyota. Hapana. Lakini kabla yao kulikuwa kwenye kitabu cha Numbers 24 kulikuwa na mtu mwingine ambaye anaitwa Balaam. Kitabu cha Numbers 24, ambaye na yeye pia alisema anaona nyota katikati ya Israeli. Alafu ile nyota akusema naiona, akisema kizungu, akusema I see it, alisema I see him. Ha? Alisema I see him but not now. Kiswahili anasema namuona ila sio sasa. Ila kila anaongelea anasema naona nyota, alafu anasema namuona. Kwa hivyo alijua ya kwamba ile ni nyota lakini sio it. Ile ni nyota mtu. Hebu sema nyota mtu. So wakati ambao tunaongea mambo ya nyota tunamaanisha hivi ya kwamba kuna kitu ambacho kila mwanadamu huwa anapewa na Mungu ili baadaye afanyike hicho. Umenielewa eh? Lakini kwenye ulimwengu wa rohoni kinatokea kama shining light. Alright? Tokea kama shining light. So unaweza ipatia jina yoyote. Unaweza ipatia nyota, unaweza ipatia mwangaza, unaweza ipatia nuru. Maandiko yanasema kwamba you are the light of the world. You are the light of the world. You are a city set on a hill that cannot be hidden. You are a light shining brighter and brighter even unto a perfect day. So Mungu anakufananisha na mwanga, anakufananisha na mwangaza, anakufananisha na nuru ambayo inatembea duniani. Sasa maadui zako sio watu wa miili na damu. Maadui zako ni wale ambao wanaweza safiri kwenye ulimwengu wa rohoni wakakuona kabla hujazaliwa na wakaanza mapambano na wewe. So leo unaona kisirani ya leo, unafikiri ya kwamba ni watu mnakosana nao. Kisirani ya leo inaweza kuwa iliwekwa kabla hujazaliwa ama siku uliyozaliwa. Inawezekana ulipozaliwa waliokupokea walikuwa ni washirikina wenye uwezo wa kuona nyota. So umezaliwa leo leo, wanakunyang'anya, wanawekea watoto wao. So wewe unaanza mahangaiko, magonjwa, kisirani, watu wanataka kupiga, watu wanataka kufanyia mambo ambayo sio mazuri. Unakuwa unafika leo, kisirani ya kesho ilipangwa. Umekuja mpaka umeokoka. Mungu anajaribu kuonyesha kwamba hata kama umepita kwenye mabonde ya mauti, hata kama umepita kwenye makorongo ya aina gani, mimi nina mpango na maisha yako, na season ya mpango wangu na wewe imefika. Sasa Mungu anataka uamke akili ya kwamba ingawaje umepita kwenye mabonde na mambo mazito na mambo ambayo ni ya ajabu na mambo ambayo hayaonekani kama mtu anaweza pita huko na akatokea akiwa kitu, uelewe ya kwamba Mungu anakuambia mimi nilipanga jambo na wewe, amka, niangalie mimi, nitazame mimi, elewa ya kwamba unayaweza mambo yote. Alafu ndio Mungu aanze kureveal kwako ni kitu gani hicho ambacho alikupangia uweze kupata.